Kilio kimenishika, kumemshika masamba moja mponyoka, usinitupe fagio, taka za peperuka, unaniacha dekio wakati maji hujakauka.
Hivi unanichukuliaje? Unafanyaje? Unachukulia kama mpumbavu, si ndio? Umesababisha mpaka naumwa magonjwa sio hadi PID kwa ajili yako wewe.
Hivi wewe umepata ugonjwa si kwa umaraya wako mwenyewe? Mimi ndo nilikuwa nakufanya wewe ndo ukatembee na wanawake huko nje. Haya, mimi nahusikaje na hayo magonjwa wewe yapata? Huo ni umalaya wako.
Usichukulie hivyo. Unajua soka watu na kupasua. Sasa unasikia? Mpaka leo mimi naumwa maradhi ya PID yote kwa ajili yako wewe. Unaelewa mpumbavu. Sasa basi, ni bora nikuue mimi nikafie jela kuliko kufia uraia. Yaani nakupiga msoka sasa wewe.
Samahani mume wangu,
Umejaliwa uzuri wewe, lakini una moyo wa kishetani, unatangazika vibaya mtaani. Nyumbani haukai, mtaani ni shai, kipi unajidai kinoge? So uji so chai, subiani Masai, wote unapandisha mwenyewe. Kinoge, oh, furugu mtaani, oh, ndoa yako twabani, oh, nalingani
Kinoge, Kinoge, Kinoge.
Mdogo mdogo bwana, mimi nimekuja hapa. Nadhani sijui wanao walikuelekeza mazingira. Kikubwa mimi nilichokiona bwana, kama vipi ile nyumba tuiuze, kila mmoja afe na chake. Sasa kulingana wewe ndo mkubwa wetu, kama vipi wewe kaa nao washauri tuuze, kila mmoja afe na chake, kwa sababu ukizingatia pale maskani penyewe, nyumba yenyewe ishaharibika ile pale, wapangaji wasumbufu, hawatoi hela kwa wakati. Mimi ndo naonekana mbaya pale, ninavyomkumbusha kumbusha mtu hela kodi, hela kodi, hela kodi, mwisho wa siku anaona mimi mbaya. Sasa kutokana hili tuepushe hilo tatizo bi mkubwa, kanao wanao wakubali swala la kuuza nyumba ili tuuze, maisha mengine yaendelee. Mimi nchi yenyewe ndio hivyo, nchi yenyewe sielewi hapa. Bora nichidizike zangu mbele mbele huko nikaanzishe maisha mengine.
Dada zako mwanangu walichokiongea wako sahihi. Masuala ya kuuza nyumba mwanangu sio kweli. Cha msingi mchukue usahihi wa kukarabati ile nyumba, kwa sababu wapangaji waliokaa zamani washakuzoeeni. Muwatoe wale wapangaji, mchukue nyumba muirekebishe. Lakini masuala ya kusema muuze nyumba mwanangu sio kweli. Kama vile nyumba amekuachieni wazazi wenu, mirasi mnaoachiwa na wazazi wenu, haiwezekani mwanangu uuze.
Unauza vipi? Wewe mwenyewe unaenda kuishi wapi ukiuza ile nyumba?
Sikiliza bwana bi mkubwa. Mimi huu sio muda tena wa kuanza kushauriana na watu. Yaani mimi sasa hivi ilikuwa ni muda tu wa kutoa taarifa. Kwa taarifa yenu. Kesho, kesho kutwa nachukua mzigo. Ila kutokana mmeshindwa kunipa support, mimi nachukua mzigo naondoka.
Kama kubwa kwa kweli kwa mtoto huyu nimeshindwa. Sio mtoto.
Baba na mama, nimekuja hapa na jambo naomba mnishauri. Kuna kijana mmoja anahitaji kunioa. Na yule kijana ni kijana mmoja anaonekana yani mvuta bangi sana. Jana amekaa yani vibaya sana, yani ana tabia za ajabu ajabu. Yani amebandika plasta, amevaa vipuri, yani amekaa ovyo ovyo kabisa. Mwanzoni kipindi ananifuatilia nilifikiri tu yani anatania. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda anaonyesha kabisa anamaanisha. Nakumbuka mara ya mwisho kuonana naye nilimwambia kwamba aje kanisani aokoke. Lakini nimeona ni bora nije niwaambie nyinyi kama wazazi wangu wa kiroho mnishauri, naombeni ushauri wenu.
Amina. Mwanangu, wokovu upo aina nyingi. Kuna watu wanaokoka kwa sababu ya wenza wao wameokoka. Kuna watu wanaokoka kwa sababu wanaona majirani zao wameokoka. Kuna watu wanaokoka kwa sababu ya magonjwa. Kuna watu wanaokoka kwa sababu ya dhiki nyingi. Kuna watu wanaokoka kwa sababu ya mateso wanayoyapitia. Kwa hiyo hata huyo ataokoka kupitia wewe, kwa sababu wewe ndio ni mlango wa kwake yeye kuokoka. Amen.
Amen.
Ataokoka kupitia wewe. Ukisoma katika kitabu cha Marko 2 ule mstari wa 17, Yesu anasema hakuja kwa sababu ya wenye haki, bali kwa ajili ya wale wenye dhambi. Amen. Kwa hiyo hata yeye ataokoka kupitia wewe. Wewe ndiyo mlango wa kufanya yeye aokoke. Amina. Mungu akubariki sana.
Amina baba.
Mwanangu Happy, nafikiri umemsikia baba alivyoongea ni sahihi kabisa. Ukisoma kwenye ile Zaburi ya 68 na ule mstari wa 20, neno la Mungu linasema kwamba Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa. Ikiwa anamaanisha nini? Mungu hakuja kuokoa wale watakatifu, hapana. Alikuja kuokoa watu wenye dhambi. Mmoja wao ndo huyo ambaye unatusimulia hapa habari zake. Mungu alikuja kwa ajili ya watu kama hao. Usiwe na shaka wala wasiwasi kwa vile alivyo. Sawa, umetuambia anavuta bangi, amejibandika plasta, anavaa vitu vya ajabu, isikutishe. Kwa sababu inawezekana Mungu ameamua kumuokoa yule mtu kupitia nani? Wewe. Kumbe usimtukane na wala usimjibu vibaya, hapana. Endelea kumwomba Mungu akutie nguvu ili uendelee kumchukulia vile alivyo. Kupitia wewe kuna sehemu Mungu atamfikisha. Lakini kwa kwamba tuleta sisi kwa wazazi wako wa kiroho, nasi pia tutakuwa na wewe katika jambo hili. Jambo la kwanza tunakuomba umfikishe kwetu. Umfikishe kwetu kanisani, pale ofisini kwetu umfikishe, nasi pia tuweze kumuona, ikiwezekana pia tuweze kuzungumza naye.
Asante, nawashukuruni sana wazazi wangu. Nashukuru sana, nitafanya hivyo.
Basi Mungu akubariki sana.
Amina.
Nia na madhumuni yangu nitaka nikupe mtaji, lakini swala letu la harusi hili kidogo linachanganya ujue, lakini okay, anyway, ukimaliza swala la harusi nitakupa mtaji ili usiwe mama wa nyumbani.
Sawa, nakuelewa, ila asante pia kwa upendo wako unaonionyesha. Nazidi kukuamini kutokana na upole wako.
Ngoja tusubiri hiyo harusi ipite ili nitafakari biashara gani ya kufanya, nitakupa majibu. Lakini vipi leo uendi kumsalimia mama?
Oh. Unajua hizi biashara zetu hizi, nataka niwahi kazini hapo. Si unajua kufika kule tena kuanza kutoa mavitu. Ila siku nyingine utakuja utamuona mama. Usijali.
Sawa, karibu pale ni nyumbani, karibu masaa 24 jisikie uko nyumbani.
Sawa.
Ah, basi tumalize kunywa kuwahi.
Uwe wangu afadhali. Oh. Kuondoka kwako kilio kimenishika, umemshika masamba moja mponyoka. Oh. Umejaliwa uzuri wewe, lakini una moyo wa kishetani, unatangazika vibaya. Oh.
Shikamoo mzee.
Kaweke sokoni mafungu watu wanunue shikamoo zako.
Ha? Sasa sikiza nikwambie. Nilikuwa mteja wako na nilikuwa nakupima tu. Kwa taarifa yako huniwezi kwa chochote. Na kama unabisha niguse uone.
Usichokijua lile mimi ndo danga langu.
Ha?
Sasa kwa taarifa yako, ile nazi nishaitoa. Unajiamini eh? Unajiamini? Shetani wa mguu mmoja wewe.
Fuzi.
Mbona siku hizi sikuelewi kabisa? Yaani simu zangu upokei, SMS ujibu, mpaka nikiangalia kabisa zimeweka tiki mbili. WhatsApp inasomeka, ina maana ukishaweka tiki mbili tayari zishasoma. Si ujue nikwambie kitu? Mimi nilikuambia kabisa katika mahusiano sitaki kabisa mimi kuumia. Sitaki kuteseka mimi katika mahusiano.
Hapana mpenzi wangu Mwanja. Unavyonifikiria sivyo. Isipokuwa kwa sasa hivi nina matatizo makubwa sana ya kakaangu. Na hayo ndio yanayopelekea mpaka unaniona mimi niko kimya kwako. Yaani imefikia hatua mpaka mama kaja mjini. Na ninaye nyumbani kwangu kwa sababu hana sehemu nyingine ya kufikia zaidi ya nyumbani kwangu.
Sasa vitu kama hivi si kawaida tu kufunguka. Vitu kama hivi vya kufunguka tu kawaida. Sasa kwa nini unajificha? Kwa nini uko kimya? Nielekeze, unanieleza na mimi pia naweza nikajua. Kwa hiyo mama yuko pale nyumbani sasa hivi?
Eh, naye pale kwangu. Ila samahani mpenzi wangu kwa kutokupa taarifa.
Sikia. Shika hii. Nyingine nitakutumia. Next. Utajua jinsi gani ya kufanya. Kwa hiyo utaangalia jinsi gani kama tananili na ile ambayo nitakutumia nitakava kava. Sawa? Eh?
Sawa, asante.
Wewe bro wako anaendelea.
Bado ndio hivyo tunaendelea kufight ili tujue tunamsaidia vipi katika matatizo aliyokuwa nayo.
Alafu pia kama kutakuwa na uhitaji wa msaada wangu mimi, msisite kunitafuta. Sawa?
Sawa, haina shida.
Oh.
Sawa, asante.
Karibu kopa mpari, na hata nikisema unisikie, usiende ukondo mbali. Hey, yeah. Na hali huku kwangu so shwari, namuomba Mungu anijalie uwe wangu afadhali. Oh. Kuondoka kwako kilio kimenishika.
Yaani hii inaishia hadi hapa, tafika hapa kote huku. Hapa ndo mwisho hawa. Endelea tena hadi huku mbele. Njoo njoo njoo. Njoo na shida. Hadi huku kote kote kwao. Nyumba bwana ina kila kitu bwana, mhusika ndo huyu hapa.
Nyumba nimeipenda. Vipi kuhusu masuala ya mirathi?
Ah, hiyo shehe wangu, masuala ya mirathi. Mbona baridi? Yaani mimi tomorrow tunamaliza kila kitu. Kila kitu. Ah.
Basi sawa, ikimalizika tutakutana tufanye biashara.
Basi hamna.
Sehemu nimeipenda bwana. Fuatilia mirathi, mtanipigia simu basi.
Basi hamna shida.
Haya.
Ah, shehe.
Natakia siku njema, tangulia.
Basi sana
Haya.
bwana, mimi nataka biashara ikifanyika, nataka mzigo wangu, tusije tukageukana baadaye. Basi tajiri kanyooka.
Vipi tajiri kanyooka?
Basi baridi, wewe fanya hivyo, wewe dili na tajiri. Cha dalali kiko pale pale babangu.
Basi poa, tutasomana.
Zama, usinijibujibu mimi hivi. TV yangu iko wapi? Stupid girl. Ninakuuliza tena kwa mara nyingine. Usijikoleshe koleshe, TV yangu iko wapi?
Sijui.
Zama, usitafute nikunyongelee humu ndani. Usitafute nikuulie humu ndani. TV yangu iko wapi?
Sijui.
Zama, nita kunyongelee humu ndani. Usitake nikuonyeshe upande wangu wa pili. TV yangu iko wapi? Humu ndani tunakaa wangapi? Humu ndani tulikuwa tunaishi wangapi? Tulikuwa tunaishi wanne, watatu, wawili. Mimi humu ndani tulikuwa tunaishi wawili. Naomba unijibu. TV yangu iko wapi?
Kia acha kupiga piga kelele.
Hey.
Mimi humu ndani umeondoka, nikamleta shoga yangu tukawa tunakaa hapa wote. Mimi siwezi kwenda kudanga peke yangu. Nikamtoa kwao, nikamwambia aje akae hapa. Tumekaa. Kwa hiyo kama TV yako labda Maureen atakuwa amechukua, kwamba mpaka niende nikamtafute huko na sijui kwanza yuko wapi.
Unavyoongea na attitude zote. Nilipokupokea ulikuwa na hizi attitude. Ninachohitaji kukiona ni TV yangu humu ndani. Huyo Maureen huyo sijui ni nani, sijui ni nani, mimi sitaki kujua. Ninachotaka kukijua, ninahitaji TV yangu humu ndani. Na huyo Maureen ninayesema Maureen, mimi simjui, wewe ndio unayemjua. Sijui unanielewa? Ni sasa hivi hapa ukamlete huyo Maureen nimjue na TV yangu irudi humu ndani. Fanya fanya. Nenda nenda. Wow. Mimi nilienda sijui. Can you imagine? Hey! Kukaribisha watu jamani. Huruma yangu mimi mwenyewe nakuja kumtia.
Ai!